Na hii nasema kwa government, COVID imekuja and it's a pandemic. Sio pesa wakule za COVID. Up to now bado tunachunguza the 28 million, hatujapata track record ya kuonyesha hii pesa ilitumika namna gani. Hawa walimu wanalia kwa mambo ya mishahara. Wangekuwa wamelipa staff wao hiyo pesa, singekuwa imefanya kazi, kwa sababu pandemic haijakuja kwa watu fulani, imekuja ili iweze kusaidia kila mtu. Na kama Vihiga tunasikitika na tunasema na tunatoa onyo kwa wale ambao wanatumia pesa ya COVID kwa mambo ambayo haistahili. Vijijini tunataka sanitizers, vijijini tunataka tuone kama watu wetu wameketi vizuri. Mheshimiwa Goi, ulitoa chakula kwa watu wa Sabatia, tuliona, we witnessed. Lakini mpaka sasa county government wanatuchenga hii njaa. Kama kuna watu walidonate chakula, wewe mwenyewe ulishuhudia wakati chakula ilikuwa inakuwa donated pale Vihiga. Mpaka sasa hiyo chakula iko kwa stores. Watu wetu wakiumia kukula chakula ambayo pia bado imekaa. What is difficult to issue the food to our people who are starving? We want to warn the county government that enough is enough. We are leaders na lazima tuambie hawa watu wachape kazi. It is not that we are fighting the governor, but watu wake wajue kwamba mambo na COVID imekuja na watu wetu lazima tuwasaidie. Kwa hivyo tunasema pongezi kwa Alfred Agoi, na hii sio siri na sio sisi tunasema. Sisi tunasema 2022 tuko tayari na Mheshimiwa Alfred Agoi ambaye atajua maslahi ya watu wa Vihiga County na tusonge mbele. Wakati umefika, we can't hide or put things under the table. As MCAs tukiongozwa pia na leader of majority, na najua he can attest to this. We hatutacheza, tunachezwa left, right, right. Itafika wakati tutatuma wananchi waende, kama ni kuchukua hivyo vyakula viko kwa store, ili watu wetu wapate chakula. Hatujui shida ni nini, kitu ikishatolewa, mkishatoa pesa Nairobi, saa hii tunafunga, we are ending the financial year. Tutasikia Vihiga pesa imerudi. Mpaka sasa wafanyikazi hata wa afya kulipwa mshahara hakuna. Tunashindwa hii pesa, wakati tutasikia imerudi Nairobi, Vihiga itasomwa number 48. Tushangae what is happening. We want to wake up the leaders, the ministers, the chief officers to make sure that they have delivered to the people of Vihiga.
Nyanyaswa sana na huyu gavana ambaye yako mwenzetu ambaye mwenye tulikuwa naye last regime, Mheshimiwa Pamela Amunga ameaga dunia na ameagia hapa Mbale kwa sababu hakuna ICU. Alipata tu accident kidogo, unasikia kidogo, hakuna ICU, hakuna ICU, mheshimiwa amekufa. Right now tuko hii county tuliombee kabisa. Tumebaki tu karibu na mwaka moja, tunajua kwamba hii corona ikienda tunaingia siasa.